Umeshindwaje kumsimamia msanii ambaye yuko chini yako wakati wewe unajua kabisa njia za kupita kwenye muziki?
Okay, sasa sijajua nijibu swali lipi. Nataka nijibu swali la Next Level afu tuendelee kwenda mbele. Umesema katika lebo ambazo zime drop sio vitu gani?
Hazina nguvu,
Of course unaweza kuwa unaongea kwa sababu ya the way unaona kwamba lebo ili ikamilike lazima iwe na wasanii, sio kama ambavyo walikuwepo ambao wako active.
Ambao wako active.
Okay. Na speaking about MacVoice, ni msanii wa Next Level, ni msanii ambaye mpaka naongea na wewe yuko Next Level, lakini what happened, siwezi kujua nini kilitokea kwa upande wake, lakini msanii kama msanii anakuwa na maono yake ambayo yuko nayo au ana vision yake ambayo anaiona, ambapo mimi siwezi kuweza kuamua kwamba this is what you want afu mimi nikwambie acha hiyo fanya hivi. Siwezi, kwa sababu mwisho wa siku tutaenda kwenye ugomvi, mambo ya kuanza kugombana. Mimi napenda najua maisha ya leo. Unapoweka sheria ngumu, unapoweka kutumia nguvu zaidi, at the end of the day unagombana na msanii. Kwa sometimes it's better ukaangalia vision ya msanii mwenyewe ambayo yuko nayo. Kwa sababu ndio nakwambia kwenye maisha ili ufanikiwe ni jitihada zako binafsi ambazo zinahitajika, licha ya kwamba utakuwa na watu ambao wanakusupport.
Sure.
Wewe huko unafanya kazi Bongo5, lakini sitaki kuamini kama Bongo5 ni bosi wako alikwambia mtafute Rayvanny. Ni wewe mtafuta Rayvanny, fanya naye interview na ni mhoji. So hizo ni jitihada za wewe mhusika kama presenter, ambapo unajua mimi lazima niwe na watu na lazima niwe na vitu nafanya. Ni same kwa msanii. Msanii akisema nataka kuachia project zangu, nataka nifanye vitu vangu, ni maono anatakiwa awe nayo. Umeelewa sijui? Anapresent kwenye lebo, lebo inafanya kwa nafasi yake. Lakini kama wewe haupo available na wewe mwenyewe umeamua hutaki au hufanyi au umeendelea na mambo yako mengine, sidhani kama inakuwa ni kosa la lebo, kwa sababu wewe ndo unaiona vision yako. Katika watu ambao mimi nawapenda sana na nawakubali sana ni MacVoice. Hata kama anaona hii interview muda huu, MacVoice ni mdogo wangu sana, na yeye anajua jinsi ambavyo mimi namkubali na play part kwenye maisha yake. Na mjomba wake, kama wewe ni mjomba wako, jaribu kuzungumza na msanii, hawezi kufocus na vitu vyake, hawezi kufuatilia mambo yake.
Huko alipo najua yuko next level. Hata jamii nzima najua yuko chini ya Rayvanny.
Sasa unashindwa kuelewa. Wewe unanioji kama swala lishatokea, lakini mimi nakujibu uhalisia uliopo.
Okay. Basi sawa.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Mimi nakuelezea uhalisia, wewe unaniuliza kama
Yaani labda unatengenezaje usalama wa msanii wako?
no. Ndio nisikize sasa ninachokwambia. Ili nikuwekee usalama au ili useme msanii tuko naye sawa au vitu vyote viko sawa, maana yake unatakiwa mwenyewe pia utii, uwe na heshima na sehemu ambapo unafanya kazi.
Lakini wewe umesema huna sheria yote hapa.
Nisikize kwanza, sio sheria.
Na maana msanii yuko huru kutoka anavyotaka.
No. Aha. Sasa kama sio msanii yuko huru kutoka anavyotaka. Na tunaongelea swala la MacVoice. Hapa kuna wasanii wengine unajua. Wakati tunaingia hapo kuna madogo umekutana nao.
Ndio nimekutana.
Kuna wasanii wako hapa ambao watatambulishwa sio muda mrefu. Kwa hiyo ofisi ina mikataba na ina sheria. Sasa hizi hapa tunachoongelea, tunaongelea issue ya MacVoice. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuweza kwenda kuzuia show na uwezo wa kwenda kufanya hivyo vitu vyake anafanya, nikafanyaje, nikafanya hivyo vitu vyote, lakini sasa huo unakuwa ni ugomvi. So tunatumia wise way au njia ya heshima ya kuweza kuelewana na msanii.
Okay.
Kwa mfano nikwambie wewe, nikwambie kitu kimoja. Wewe unafanya kazi ofisini kwako. Sikujaribu tu, acha vifaa, acha nini, ondoka. Utapigiwa simu, utatafutwa, utatafutwa. Wale jitihada zao zikifika tena imeshakuwa ngumu, unafikiri watakuwa wanalia, wanatembea barabarani wanalia, "Eh, Mando, njoo." Wataendelea na maisha yao. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa na tatizo na kuna mtu anaweza akaamua hichi mimi ana kitu chake ambacho yuko nacho. Lakini sasa kiujumla, kwa mwisho kwenye kumalizia ni kwamba mimi kama kaka yake, mimi kama brother yake, Siwezi kumhukumu Macvoice au kusema ndagombana na Macvoice au mimi nina bifu na Macvoice.
Mac Voice.
Kakake nipo, akinihitaji muda wote nipo, akihitaji kuja kufanya kazi hata kesho akisema bro, mimi bana na project zangu hizi hapa inatakiwa milioni 50, mimi nipo. Umeelewa sijui? Anytime. Kwa hiyo kama yana mapambano yake, kuna vitu vyake anavyohangaikia au kuna vitu vyake anavifanya, akiona kama bana hapa bro inabidi niende na wa nini, mimi nipo.
Okay.
So it's easy like that.
Okay. So ukija kwa upande kwa hawa waliopo, kama unasema huwezi kumwekea msanii sheria.
Wewe umechanganya. Tunaongelea issue ya Macvoice.
Kuna
Siongelei general.
kwa sababu umesema ukiweka sheria msanii utagombana naye, maana yake hata hawa walio
Umeelewa? No, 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 no. Naongea muda huu unachanganya. Tunaongelea issue ya Macvoice. Tunapoongelea issue ya Macvoice, ungeniuliza kwanza toka mwanzo ilikuwaje, ikaendaje, which I don't want to talk about it. Tulifanya project ya mwisho nafikiri tulikuwa tumeshoot video yake. Nikamwambia bana Macvoice anatakiwa uanze tour. Ufanye tour ya kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa sababu we mkubwa sana sasa hivi.
Yeah.
Nimezunguka Mombasa, nimeenda Kongo, Burundi, mabajaji, picha ya Macvoice, nyimbo zake zinapigwa. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nikasema huyu anacho miss ni shows. Sio mpaka usubiri promoter akuite.
Yeah.
Sisi tuna uwezo wa kuandaa show zetu. Tumeprint magari, tumebrand show vizuri, hoteli kali, gari kali, uende kwenye tour. That was the plan. Lakini baada ya hapo nikaona nasikia show fulani imetangazwa, mimi sijui. Bana mameneja zake mpigieni simu apokei. Tafuteni watu hapatikani. Mara show ya pili imetangazwa. Show ya tatu imetangazwa. Mpaka watu wanakuja kuona zile show za Macvoice chaka tu chaka, mimi nilikuwa nishaona show kibao.
Chaka tu chaka kibao.
Sasa pale ingekuwa labda mimi ningeweza kusema nichukue hatua, niende, si nifanyaje, nifanyaje. Na mimi nimeshakwambia nimepita kwenye lebo. Najua siwezi kuanza kufanya hizo attempt. Sasa hapo ni kuhusu situation ya Voice.
Okay.
Usichanganye kwamba ni general, wewe una sheria, una nini, sio hivyo.
Mac Voice na hawa. So Rayvanny, nataka kufahamu jambo moja. Uko kwenye wewe una lebo na miliki lebo na umetoka kwenye lebo. Kuna faida yoyote mnaipata ambao mnamiliki lebo labda kwenye upande wa kimuziki? Labda kwa sababu unazungumzia hii for the game kwa ajili ya industry na wengi labda ambao wanataka kufungua lebo na watu wanataka kupata zile.
Sasa lebo kiujumla haiwagi sana kwanza inakufavor wewe sana. Lebo inakuwaga kwanza inasaidia watu wengine. It's a blessing. Ukubwa wa Diamond usingekuwa ukubwa kama pia lebo ingekuwa haijaingia kati. Ile ukiangalia Harmonize generation yake, Rayvanny, unaona kina Zuchu, kina nani. Licha kwamba kuna riski alipata, lakini sana inakuwa inamuheshimisha.
Yeah.
Lakini kuacha kumheshimisha inasaidia pia familia zingine ambao pia wanahitaji na talent. Ujue watu ambao wenye vipaji ni mtu ambaye hana mtaji mwingine wowote zaidi ya ile talent ambayo Mungu kampa.
Yeah.
Na kupitia hiyo unajua naye ataenda kuajiri watu. Kwa hiyo lebo ambazo tutakuwa tunazifungua sana inakuwa kwa ajili yako wewe msanii. Sana inakuwa ni kwa ajili ya kupush wengine, kusaidia wengine. Unapoweka lebo patakuwa na producers hapo, kutoka kuna wasanii hapo. Umeona kwa mfano labda Macvoice. Leo hii tusingemuongea hapa kama isingekuwa Next Level. Na sasa iko hivi. Mzava aliongea story ya ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu mimi nimemjua Macvoice kupitia Mzava.
Okay.
Macvoice alikuwa anakaa kwa Mzava. Ndio hiyo kitu tunachokisema ya chumba kimoja.
Okay.
Lakini baadaye Macvoice aliondoka, sio eti kwamba alikuwa anakaa kwa Mzava muda wote.
Na alikuwa na nyimbo kabisa na kama amepewa na Next Level au alikuwa anakaa kwao?
Inavyokuwa labda nikwambie. Iko hivi. Kwa mfano wewe ukipata muda nenda Wasafi, uliza pale kuna msanii gani Diamond ashawahi kumpangia. Kwa sababu Macvoice unapokea labda no.
Kwa hata wewe Diamond alikuwa kupatia makazi?
Wapi? Lini?
Ndio nauliza hata wewe.
Ndio nakuuliza wewe sasa, lini? Mimi gari yangu ya kwanza, unaona gari yangu ya kwanza. Ile gari yangu ya kwanza nilipewa na ofisi, sio? Unakumbuka?
Ambaye ni WCB.
Ambayo ni WCB. Lakini sasa ile gari ambayo nilikuwa nimepewa sio tu kwamba umepewa eti ni nenda kaendeshe. Hapana. Unapewa gari na unaambiwa kabisa bana, tumepewa gari, tumelipa pesa. Kuna bidi ufanye kazi ulipe.
Ele.
Hakuna mtu anakupa eti gari nenda nalo.
Sasa wewe ndio mazingira kama hayo.
Kwa sasa mimi gari sijawahi kupewa, nyumba sijawahi kupewa, pakulala sijawahi kupewa, Unafanya kazi unapata hela. MacVoice ni msanii ambaye Mungu alimjalia kwamba alivyotoa nani yake ya kwanza tu hadi kwenye platform alikuwa ni msanii ambaye watu wamempokea vizuri. Kwa hiyo alipata maokoto ambaye angeamua hata kuwapangia watu wengine, sio yeye apange tu, awapangie watu wengine angewapangia.
Okay.
Kwa hiyo sio tu kwamba alikuwa msanii ana hustle na njaa, hapana.
Alikuwa na njaa. Nimesikia story moja wakati unafanya interview ambayo iliyopita. Story ilikuwa ni kwamba Rayvanny WCB ililipa milioni 800, lakini nikaja kusikia 1.3 billion. Mimi nikashangaa kidogo nikashtuka.
Kweli.
Ilikuwaje nyuma zikarudishwa tena ukaambiwa ulipe tena, au hiyo story ya mwanzo ilikuwa ya uongo?
Story ya mwanzo ulisikia wapi?
Rayvanny story ambayo ilikuwepo ulilipa milioni 800.
Sasa hiyo story ilikuwepo, lakini story iliyotoa mimi ndio hiyo. Ambayo iliyotoa mimi ndio hiyo.
1.3.
1.3 Ah, kweli.
A lot of money, bro. Unahisi ulikuwa una deserve kulipa hiyo hela? Kwa biashara ya muziki
Sitaki sana No. Katika kitu ambacho sitaki sana kuongelea ni hayo mambo ya sijui kulipa au ulijisikiaje, sijui
No, sijasema kujisikia.
No.
Thamani yako.
No, kiufupi ni kwamba kazi zinaendelea na mimi naendelea na mambo mengine, Wasafi, familia tuko sawa, na mimi naendelea na maisha mengine. Speaking about you deserve hela nyingi, mimi naendelea na maisha yangu mengine.
One thing nisiache kukuuliza. Unajua wakati msanii anatoka, msanii akitoka WCB, hasa picha ya Richie, ya Harmonize, ni lazima msanii utengeneze tofauti na Diamond, kugombana, kurushiana maneno.
Elmando.
Mimi kwa Rayvanny sijawahi kuiona.
Kweli.
Sio hiyo tu.
Kweli kabisa. Kweli.
Sijawahi kuona hata Rayvanny interview baada ya kutoka WCB kwamba labda unafanyia interview hata Wasafi. Sikuwahi kuona.
Kweli.
So mimi maswali yangu akawa ni mengi sana. How it was possible kwamba umetoka na tunajua stories zilivyokuwa Basata, kuna mlienda kusuluhisha mpaka Basata na Diamond kwa sababu ya mambo ya kulipa, uende kukubali hiyo kiasi au ni vipi? Kwanza nataka kujua hapa kwa nini watu wengi wanaamini kugombana na Diamond au kufanya watu wakuzungumzie, na wewe ukufanya hivyo na watu wakakulaumu Rayvanny, bora ungeondoka kabisa. Unaondoka alafu bado unaanza kumrudia Diamond tena, unamuomba collab Diamond tena, ni kama hujaridhika kutoka. So nilitamani sana kukuuliza na nijue nini unakifikiria na nini ambacho ulikuwa unakiwaza kipindi hicho.
Mimi naamini kwamba kwenye mafanikio ya maisha Mungu huwa ndo anapanga riziki na yeye ndo anajua jinsi ambavyo atakukwamua wewe katika njia zako. Sisemi kwamba kiapo au niliamua sitakuja kugombana na, kwa sababu mimi ni binadamu. Kuna muda naweza nikawa na hasira, kuna muda naweza nikawa sina hasira, kuna muda naweza nikawa hivi. Lakini mimi niliamua njia ya amani na kudumisha love kwa sababu tu ya thamani. Nikisema thamani namaanisha kwamba mtu ambaye alisababisha ukapata labda nafasi, watu wakakujua, au sio bana? Ukafika sehemu ukasaidia familia yako, pengine labda watu wanaokuzunguka au kawa wewe uliyekuwa. What's the point ya kuwa na vita naye? Mimi ni mtu ambaye nikienda mbele sitaki kuchoma madaraja. I don't burn bridges huko nilikotoka. Na ndio maana mimi toka mtu wa kwanza ambaye ashawahi kunisaidia kwenye muziki mpaka leo na mazungumzo naye. Kuanzia Mbeya huko nyumbani, wakina Ng'ombe, Wasakatonge, sijui watukufu kempu, sijui vitu gani, mpaka leo hii ni watu ambao niko okay nao. Hata speaking about Wasafi au Diamond, simaanishi kwamba vitu vyote vilinipa raha. Kuna vitu ambavyo viliniumiza, na hata kama viliniumiza vingeweza kuwa na sababu ya mimi kuweza kuongea, lakini still nilichagua amani na kuwa okay na kuwa happy na kwenda ku move forward, kwa sababu nikiangalia wema, ukubwa wa wema au na chochote ambacho labda kibaya, naona wema ni mkubwa zaidi kuliko kitu chochote ambacho labda kimekuumiza au whatever.
Kubwa
Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, ni sawa na mzazi, mamako au babako hata akufanye nini, eti umemnunia, you're wasting your time.
Yeah.
Yani respect yake itabaki kuwepo pale.
Okay.
Na ndicho kitu nakiona hata kwa Harmonize. Harmonize ana ugomvi na Diamond, washakuwaga na changamoto. Lakini still hamna sema Harmonize ataenda watu waseme jina la Diamond kwa sababu ana mchango kwenye safari yake, kwa sababu kama ningekuwa mimi, kama ningekuwa sijakuwa Rayvanny, basi nisingeweza hata kutoka.
Diamond. Yeah, kabisa.
Lakini kwa sababu nilikuwa Rayvanny, ndio maana niliweza hata kutoka. Na sasa hivi tunanioji hapa, maisha mengine yanaendelea. Na nimeamua kuchagua maelewano kwa sababu naamini kuna vizazi pia nyuma ambavyo vinatuhusu sisi, watoto zetu, familia zetu. So sijaona haja ya kugombana au kuleta bifu, kuleta vita na mtu ambaye alifanya nikawa Rayvanny.
Sasa hivi unaweza ukampigia labda mkasaidiana vitu, ukamwomba kitu.
Yeah, he's my brother, tunaongea all the time.
Mimi wakati nakuja Rayvanny, nimekutana na vitu vya ajabu mzee. Nimekutana na G-Wagon, nimekutana na Rolls Royce Double R. Mimi kwanza nikanyamaza. Honestly speaking, kiukweli unajua sijui kwa nini, lakini sisi tunaaminiki labda msanii anamiliki Rolls Royce, Diamond. Ndio tunavyojua hivyo, lakini NEXT LEVEL hapa kama utaniruhusu how nataka kufahamu. Acha niulize hiyo.
Mando.
Bro, mbali ya muziki labda nimeona na ubalozi wa kampuni mbili tatu. Sehemu gani nyingine ambayo labda wewe anatengeneza pesa? My brother is solo king.
Ah, Mando. Ah, mimi nafanya muziki.
Yeye ni mwaka gani ile bwana?
Naimba muziki. Unataka kuifanyia birthday nini? Gari yako naulizia unataka kuifanyia birthday? Hamna.
Man, wow.
Ni usafiri tu. Kama nilivyokuambia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile kitu ninachofanya. Naimba zangu muziki na hiyo Mungu anajalia tunapata riski, ndio hivyo unaona hizo vitu.
Ina muda gani yule my brother? Sio mbaya kuuliza bwana, kwa sababu unajua vitu kama vile kwa wasanii ni vitu ambavyo vinakuza thamani kwa msanii.
Kweli. Nimeinunua sio muda. Ni mpya.
Okay.
Yaani wewe umekuja kabla sijaiposti.
Bwana.
Yeah.
Wow. Kuna kipindi ulipata tangazo la Favor la perfume la Marekani, if I'm not mistaken.
Yeah, inaitwa Fleur.
Fla.
Fleur by Rayvanny. Ile ni perfume yangu mimi.
Ah.
Ambao ratiba zilikuwa zimeingiliana. Tumeshaenda Paris, tushafanya testing. Kuna package yake tayari. Kwa nafikiri sio muda tuta launch.
Okay. Ile ni second hand au yenyewe kabisa? Maana watu hawachelewi ile second hand ile Royce.
Hamna mambo ya second hand kwenye Rolls Royce.
Ni kwa nini umeamua gari zako nyingi ziwe nyeupe?
Yes, I like white. Unajua rangi zinaongea. Ndio maana ushaonaga ukiwa umechoka, ukafika labda umesafiri, labda unaenda sehemu ukafika hoteli ukakuta ndani mashuka meupe. Uone kama unaona kama you feel calm.
Yeah, kuna kitu kinapungua. Yeah.
Ndio white ambavyo mimi nikiona. Hata wewe na ma stress na nini, lakini ukishaona kala nyeupe kichwa kinatulia.
Kwa sasa hivi inawezekana Rayvanny ndo anamiliki magari yenye thamani zaidi.
Ah, sitaki.
G-Wagon, Rolls Royce.
Ah, sitaki kujua sana. I'm trying.
Okay, utaturuhusu labda tuchukue clip? It's okay.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya.
Yeah.
Ingawa sasa si mpaka niposti mwenyewe.
Ah, sije ndo kwenye kipindi, kwenye interview.
Utaionyeshaje sasa? Ah, sio mbaya.
Yeah.
It's not a problem.
Not a problem.
Yeah.
Sawa. Bwana, mimi na issue nyingi sana za kuzungumza na Rayvanny kiukweli. Yaani leo niweza nikakaa nikachukua hata wiki nzima tuendelea kuzungumza kuhusu vitu vingi sana vya kuongea, na nahisi ambavyo vya msingi sana tumeviongea, na mimi niliapa kabisa nikipata interview na Rayvanny sitataka kuzungumzia mambo ya kimahusiano.
Kabisa. Ah. Kweli.
Alright bro?
Uko sawa.
Yeah, kabisa nikasema hivi inaonekana kama ni personal sana, ingawa vitu vingine vinakuwa vina inspire watu, labda watu watataka kufahamu ndoa ya Rayvanny na Faima imekuwaje, labda kama utakuwa na unaweza ukaizungumzia.
Kweli. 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 Swali, mwanzo ulikuwa na idea nzuri lakini sijajua saizi umetokea. Mpaka naona maiki imekuja tena. Na ulisema hutazungumzia.
Labda watu sikutaka, lakini sasa watu wanaanza kueleza labda ndoa.
Ah, for now mimi sitaki kuongelea sana mambo ya mahusiano. Yeah, sitaki kuongelea sana mambo ya mahusiano. Lakini niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay, sawa. Mimi naamini bwana tumepata kitu kizuri sana kwa leo. Vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini sasa tunaweza tukakaa na msanii hapa tukatengeneza documentary sasa, jamani, sio interview tena. Tumepata vitu ambavyo ni vya msingi sana kuzungumzia. Na Rayvanny, maybe ulisema online stadium, yaani wewe show zako zote sasa hivi ni viwanjani. Na umetoka Sudani, umekuja Benjamin Mkapa na umesema unatamani kuijaza again. Lakini moja ya kitu ambacho sisi tuna struggle sana, tunaona Nigeria wanafanya ni kujaza vitu kama O2 Arena.
Maukumbi makubwa huko ambayo ni maarufu pia kama Aqua, Paris na vitu kama hivyo. Sisi hatujafika level hiyo kabisa, unavyoona bado tuko mbali sana au tuko karibu?
Ah, kwenye kusema tuko karibu nitakuongopea. Ni kazi sana, ni ngumu sana. Lazima uwe na fan base kubwa sana nje, worldwide. Kwa sababu zile kumbi ni kubwa sana. Hata ambao wanazijaza zile kumbi ni watu ambao wana influence kubwa. Kwa hiyo sio kama haiwezekani, it's possible, kila kitu ni hatua. Sana ni kusupport. Na East Africans tuko wengi sana. Naamini Africans wako wengi sana duniani huko. Kwa hiyo kama Watanzania tu au watu tu ambao wana wa East Africa, hata sijaenda huko mbali, labda Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, wanajaza pale. Kwa hiyo ni swala tu la support, Kuamua pia.
Kuamua pia.
Lakini pia ukiwa hujatoka ni kazi kubwa, lazima utengeneze fan base mataifa tofauti tofauti ili uweze kupata nafasi. Lakini kinachotutesa sisi pia ni catalog.
Okay.
Catalog yetu kidogo ina changamoto. Unajikuta mtu umetoa nyimbo international, umeleta fan base, wanafuatilia kazi zako, lakini sasa ukishafanya hiyo kazi lazima utoe nyimbo za hapa Bongo pia, ngoma yako ili hapa pia watu hapa wasikusahau.
Ili uendelee. Okay.
Wakati unatoa nyimbo ya hapa, wale ambao walikuwa wamependa wimbo wa kwanza kule ushawa distract tena.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unataka huku, ukirudi huku una huku unataka huku unapoteza, unatoka huku tena na huku unataka tena.
Unataka pia. Okay.
Nafikiri pia ni changamoto.
Okay, ulitaja Grammy, unaiwishi sana kuishinda Grammy. Kitu gani ambacho wewe unahisi bado una deserve na hujakitimiza unatamani kukitimiza kimataifa?
Hivyo Grammy, pia show zangu pia mwenyewe zaidi kufanya hivyo kama unavyosema O2 Arena, hizo mambo ya Barclays Center, ya tour za nje.
Tour za nje. Kwa nini hasipo sasa hivi kwa Rayvanny?
Tunafanya mbona?
Hizi tour zako kama wewe yani. Nimeona tu media tour ndo unafanya sana nje.
Tunafanya. Kama hapa mimi naenda Sweden na show kwenye nafanya kuna sehemu na perform Europe.
Okay.
Kwa hiyo nafanya. Mando mimi nimefanya hizi tour za US huko 2016.
Yeah, I remember. Yes, yeah.
2018 nimefanya Europe tour. Kwa sasa hivi mimi naenda na show Sweden, na show Germany nadhani Copenhagen. Nafanya mbona.
Katika issue ya kumalizia, watu wanasema ili uweze kujifunza vitu vya kimataifa, pata exposure kubwa zaidi. Ni at least tuige kama kina Rema wanavyofanya, kina Wizkid maybe wanahamia London, wanahamia Paris, wanahamia Marekani kujifunza vitu. Sisi wasanii wetu wako Bongo sana muda mwingi.
Sana kweli.
Tunawezaje kujifunza hivyo vitu? Na wewe ni mmojawapo wasanii wa international na daily tuko hapa. Tulishakuona miaka kadhaa unaenda kwenye Paris Fashion Week, lakini nao huendi tena.
No, sio kwenda tena. Utaenda tu kila siku, huwezi. Unapobidi kwenda unaenda, ambapo hutaki kwenda. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa nakwambia wewe natoa kazi India. Maana nilienda huko nafanya. Labda tuongee tu kiujumla ni kwamba lazima uwe na timu ya international. Lazima uwe na ma PR ambao wanajua msanii wetu atatokea hapa, msanii wetu atatokea hapa, msanii wetu atafanya hiki, msanii wetu atafanya hiki. Swala sio tu kuhamia nje. Utahamia London, ehe, unafanya nini? Huna watu wanaweza kufanyia vitu na nini. Kwa hiyo ni team. Kama mimi nina team na watu ambao wananifanyia vitu vangu, na watu ambao wanajua bana hapa Rayvanny anatakiwa afanye hiki, Rayvanny kuna hiki, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Yeah.
Okay. So we are good now.
We good.
Okay, thank you. My brother, tumepiga story na Vanny Boy. Tumezungumza vitu vingi. Mimi naamini vitu vingi vya msingi tumevizungumza ambavyo ulikuwa unatamani kuvisikia akizungumzia na huenda hakuwahi kuzungumza popote. So na uhakika kabisa tumepata kitu na naamini kitokea kingine Rayvanny, kwa sababu ni nyumbani hapa, tutaomba interview tena, tutazungumza, au sio? Mimi naitwa Almando,